Watazamaji, Bwana Godfrey, ndiposa mimi napenda mambo ya Mungu kwa sababu inampa mwanadamu mwongozo.
Yeah.
Na jambo ambalo ningetaka kuzungumza na watazamaji haswa wanafunzi wakati huu wa likizo ni kwamba tunataka kuelewa ama Mungu atusaidie tuelewe kama wanafunzi njia ambazo we can redeem our leisure time in biblical perspective.
Yes. Yeah.
Tuelewe kwamba the concept of redeeming time ni hali ambapo ni sisi kama wanadamu tunaelewa kwamba ni opportunity, ama naweza sema kimombo hivi ni kwamba ni njia, is the use of every opportunity wisely for God, whether it is for spiritual growth, building relationship, or simply relating in a way that honors God. Redeeming time means taking the stock of our time where we reclaim it back. Ile nafasi yetu ya muda ambao kama wanafunzi tunaipoteza, tunaweza weka katika hiyo ya manufaa kwetu. Tusipoteze katika mambo ambayo yanaweza leta uwafa ama sinful ways za kuweza kutuharibu maisha yetu kama wanafunzi ama kama jamii.
Yeah. Yeah.
Hivi shule inapofunguliwa tusikose watoto wa kurudi shuleni.
Ni kweli.
Na katika njia hizo tunaweza kuelewa katika mambo hayo. Investing time for spiritual growth. Ningeomba tujifunze neno kutoka kitabu ya Mithali. Inatuambia kwamba Mithali ni proverb katika lugha ya Kimombo. Proverb chapter 1 verse 5 inasema kwamba kwa Kiswahili, mwenye hekima asikie na kuongezewa elimu, na mwenye ufahamu na ayafikie mashauri yenye njia. Katika maisha yetu, jambo la muhimu lazima tuweze kuprioritize spiritual disciplines, kudedicate our time for prayer, Bible study, meditation. Meditation ni kutafakari neno la Mungu linahusu kuhusu maisha mazuri inayompendeza Mungu. Na njia hizo inatufanya to draw ourselves to God, kuelewa mambo mazuri ya Mungu. Njia hizo we can take now, we can borrow 5 creative ideas ambazo mwanadamu anaweza jifunza neno la Mungu katika njia hizi. Njia ya kwanza, listening to audio Bible. This is a great option kwa wale wa familia ambazo wako na watoto changa. Njia ya pili ni reading the book of Luke, njia ambazo unaweza jifunza chapter by chapter. Studying the Christmas story. Tunajua kwamba tunaingia katika msimu wa Christmas.
Yeah.
Kwa hivyo hizo study ya Christmas stories inakuja na maisha ya Yosefu, Maria, shepherds, wachungaji, kondoo. Mwanadamu kama mwanafunzi anastahili kustudy, kujifunza life historia ya hao watu. Njia nyingine ni meditating and memorizing every single verse day by day. Unaanza kwa kitabu ya Philippians, kitabu fulani unasema tu wacha ni memorize in relation ya vile ya kutumia Biblia, kutumia mwongozo ama kutumia leisure time vizuri. Paying attention to the lyrics of familiar Christmas hymns. Kuna nyimbo mzuri ambayo huwa tunapenda kuimba kama Joy to the world, the Savior is born. Unaona?
Yeah.
So katika kujifunza ama ku pay attention to those lyrics, hymns ya hizo nyimbo inafanya mtoto ama mwanafunzi ama kijana ajiweke katika utaratibu wa kuweza kutafakari mambo ya Mungu tu kwamba ni msimu ambao Mungu anataka aishi katika maisha mazuri. Njia nyingine katika hiyo word ya point ya spiritual growth ni kwamba seeking the wisdom.
Katika njia hiyo tunaweza jifunza aje ama mwanafunzi anayapata kuelewa kwamba he or she is entitled to make time for learning and developing wisdom which encouraged through the Bible as a way to honor God. Njia hiyo ni katika msimu wa Christmas, kuna kanisa ama madhehebu tofauti tofauti ambazo wanapanga mipango ya kuwafundisha watoto youth camp, youth retreats and recreations, especially zile makanisa ambazo wanajua kushika wanafunzi vizuri. Redeemed Church wana hata likizo hii ya December, kanisa fulani hivyo wanapaswa they should go and seek wisdom. Njia nyingine pana ni kwamba using leisure for the relationship and community. Katika njia moja kwamba they should connect their life with others, that they should spend their family with their family and friends and build meaningful relationship which are valuable parts of stewardship and community. Steward ni ile njia ya kuweza kukaa katika ile ukakamavu na kupata kuaminika kwa jambo fulani katika community. Then they should also serve others, kusaidiana, such as volunteering, sharing their faith, which align their principles with their time. Ya tatu ni valuing rest and self-care. Ndugu yangu, katika maisha ya mwanadamu, njia ya mapumziko ni njia mzuri sana, kwa sababu hata tunapomwona Mungu katika wakati wa uumbaji wa ulimwengu na ardhi, aliumba kwa siku 6. Siku ya saba alifanya nini?
Kupumzika sasa.
Alipumzika. Kwa hivyo jambo la kupumzika ni jambo mzuri sana. So we us as youth, us as the young generation, they should also know that they should value their rest and they have to have their self-care of their body. Rest and recreation. Recognize the rest, relaxation, and recreation are not waste of time, but they are beneficial and they are necessary for health and well-being. Prioritize about the health, jambo ambalo ya kiafya. Include time to balance diet, wakule chakula ambazo imekuwa na hizo vitu ambazo ni vizuri kwa mwili. Exercises, tunaona wakikimbia kimbia wakicheza hapa na pale, badala warandarande, ni vizuri waende wacheze na wengine. Adequate sleep, wengine wanapata hata wanasurura surura tu bila kuwa na sababu, lakini wanapokuwa na wakati mzuri usiku, jinsi Mungu alivyoumba usiku, wapumzike usiku kwa na nafasi nzuri. Cultivating biblical mindset about time, that's another point, that they should reflect the brevity of life. Unajua katika maisha ya mwanadamu lazima mwanadamu aelewe kwamba kuna kuzaliwa, kuishi na siku moja atafanya atakufa. Kwa hivyo there is brevity, kuna ufupi, there is brevity of life. Maisha ya mwanadamu hataishi milele, kuna wakati pia Mungu atamuita. Understand the fleeting nature of life and importance of living with the external perspective to make most of their time usable. Be intentional. What do I mean when I say be intentional? They should approach their free time with purpose, asking themselves, how do I use this way? How do I use my values? How do I use my time to honor God? Ili kumfanya kumheshimisha Mungu, rather than mindlessly walking without taking precaution in their life. Ninataka kuzungumza watazamaji kwa ufupi kuhusu benefit, manufaa ya redeeming our leisure time, especially kwa wanafunzi. Yanakuwa na manufaa gani? Manufaa ya kwanza ni mental and emotional benefits ya kiakili na ile hisia. Reduce stress, inatusaidia ku reduce stress na burnout. Tunasema kwamba taking break from academic demands can lower stress, anxiety and depression levels. Inasaidia kiakili na kimawazo. Improve moods and motivation, inawapa motisha ya kwamba wamepumzika, wanatakana warudi. Enhances creativity and problem solving. Engage in enjoyable activity in stimulate creativity and improve problem solving. Wanaposhirikiana katika kutangamana kwa sababu ya kucheza, Bwana Godfrey, wanafunzi watapata kwamba wanacheza na they are sharing their talents. Unaona, na they, in a way they will be learning on problem solving skills and creativity. Njia ya kupata kuelewa Kuhusu ubunifu fulani kwa sababu kila mwanadamu amepewa ubunifu na Mungu ya kipekee.
Kweli.
Enhances, jambo la ya pili ni academic and cognitive benefits katika mambo ya masomo na katika hali ya kuelewa. Increase academic performance. Regular breaks can lead to better focus and performance in class. Wakiwa na ile hali ya kuweza kupumzika na kuhusika kwa sababu ya kucheza, ina fresh back their mind. Wakirudi kwa shule wanakuwa katika hali ya kuelewa. Boost knowledge and skills. Spending leisure time in activities like reading, learning a new language, or even engaging in certain co-curricular, extracurricular activities can expand knowledge and improve their memory. Wakijihusisha katika hizo michezo tofauti tofauti inawasaidia kufanya nini? Kuelewa vizuri. Jambo la mwisho ambalo nataka kuzungumza ni manufaa ambayo tunaweza sema the physical and social benefits. Physical and social benefits. Hayo ni ambayo yanaweza kupromote our physical health. Activities that our spirits and our body engage in relieve us from stress, increase energy and improve overall physical health ya mwanadamu. Develop social skills, nilikuwa nimezungumzia hiyo pale, lakini kwa ufafanua zaidi, participating in groups, activities like sports or clubs provide opportunity to build teamwork, leadership and networking skills. Naona wanapojifunza katika the society because kuna msomi akasema kwamba "I am because you are, and since you are, therefore you are." So kwa hivyo kila mmoja ni muhimu kwa mwenzake.
Kweli.
Tunaweza kutangamana vizuri na kudhaminiana katika ile uwezo na skills yenye Mungu. Kwa hivyo wanafunzi wanaposhirikiana wanaweza kuelewa timu wa kufanya katika kwa upamoja, networking skills, kupata kuunganisha rafiki kwa rafiki na hata leadership. Viongozi huanza kutoka pale because utapata kuna mwenye anachaguliwa kwa ajili ya kusimamia jambo ile ama ameonekana ako na uwezo kwa sehemu fulani.
Kweli kabisa.
Jambo la mwisho ni foster personal growth. Leisure time allows for personal growth, helps building confidence and help develop capacity mechanism for future challenges. Unaona hali hiyo inatusaidia kukua, kila mmoja anapata kukua, kila mmoja anapata kukua na kubuild confidence, ile ujasiri wa kindani kwamba anaweza jifanya jambo kwa manufaa yake na kwa manufaa ya society. Hayo mambo ni mazuri sana tunapoelewa kwamba kama watoto, kama wazazi, kama viongozi na kama sisi watumishi wa serikali tuwe macho kuangalia hawa vijana waweze kutumia likizo yao vizuri kuliko kutumia katika njia ambazo ni sinful activities yenye itaharibu maisha yao na kuangamiza. Asante.
Nimeshukuru sana venye umezungumza na wamepata habari. Na jambo lingine niwaambie, na msipowalinda vizuri tena watashikwa weke ndani. Usione akizungumza hapo ufikiria ati sasa amehubiri mkutano naye anza kukuchekea asema ati si nilisikia ukihubiri. Unawekwa ndani na unafungwa na kesi inaenda kotini. So tena kama wewe unaweza kuwa, unajua kuna watu wengine tena wanatuma watoto kuiba. Yeye ni mzazi lakini anatuma mtoto. Ukienda ukiuliza vizuri atakwambia ni mama aliniambia ama nilitumwa na fulani, si ndio? So mmepata mafundisho na muelewe venye mtakaa na watoto hii Disemba na hii likizo. Tukianza Januari watoto waanze wakiwa salama, lakini wale watapatikana kwa hiyo makosa ni hapo wapi wanafungwa tena. Lakini mafundisho ndio hii ya bure iko, so mwenye amesikia amesikia. Na mimi nakushukuru kwa kufika kwako.
Asante.
Asante pia kwa kututembelea. Na atakuwa anakuja tena siku nyingine, atakuwa anaendelea zaidi kufundisha kwa sababu ya muda. Mimi niseme asante kwa wote ambao mmetazama na mbarikiwe sana. Asanteni.
Asante.